Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Sala ya jioni, siku ya Jumapili. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakuomba utusikie maombi yetu haya, e Bwana. Tunapomaliza siku hii ya leo, tunakuja mbele zako kwa shukrani nyingi kwa kutulinda na mabaya yote kuanzia asubuhi, mchana na sasa ni jioni. Asante kwa kuwa umetusaidia hata nyakati ambazo sisi wenyewe tulikuwa hatuwezi. Kwa kadiri ya wingi wa rehema zako, tunakuomba uturehemu makosa yetu yote tuliyoyatenda siku ya leo. Futa hatia zetu, dhambi zetu na yote ambayo hayakukupendeza wewe. Tumetenda mabaya, mengine tunayakumbuka na mengine hatuyakumbuki. Lakini wewe Mungu wa mbinguni unayeweza kukumbuka yote, Baba, ukayakumbuke na kuweza kuyafuta katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapofika wakati huu sasa, tunaingia kwenye kupumzika. Yako mengi yanapita katikati yetu, mengine tunayaona na mengine hayaonekani. Tunakuomba e Bwana, ingilia kati kila vita ambayo tunapitia. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi usiku wa leo. Tutumie malaika zako wa ulinzi wakatuzingile kwenye majumba yetu. Ukatuongezee e Bwana ulinzi wako katika roho na mwili. Tulale salama na kuamka salama kesho asubuhi. Wewe Bwana Mungu Mwenyezi, sawa sawa na neno lako katika Zaburi ya 91, uketie mahali pasiri juu mbinguni, katika uvuli wako sikia maombi haya. Wewe ndiye kimbilio letu na ngome yetu, tunaye kutumaini. Maana wewe utatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya bulibuyo. Kwa manyoya yako utatufunika, chini ya mbawa zako utatupa kimbilio. Uaminifu wako ni ngao na kigao. Kwa hiyo hatutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Wewe Bwana ndiwe kimbilio letu, na umefanyika kuwa makao yetu. Na e Bwana Mtakatifu, wewe ni ngao na kigao. Mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitatukaribia katika nyumba zetu. Tunakuomba utulinde usiku huu kwa mkono wako wa wokovu, kwa malaika zako walinzi, nao watupiganie pia na kututunza. Tujalie njozi njema na nguvu yako ya kuamka kesho asubuhi tukiwa salama na kamilifu. Magonjwa yasiwe sehemu ya maisha yetu, wala mabaya namna yote ile. Bwana, tunapojikabidhi mikononi mwako Mungu, tunaamini katika tumaini lako ya kwamba tutaenda kulala salama katika Kristo Bwana wetu. E Mungu wa mbinguni, tumeomba na tunaamini Bwana umesikia. Amen.